Mchezo umetamatika wa ligi kuu ya NBC, mwenyeji Simba, mgeni ni Tabora United kwenye dimba la KMC Complex. Mchezo umetamatika kwa mnyama kushinda idadi ya magoli 3-0. Nazungumza na Baraka Mpenja, mwamba wa Malila, ambaye leo ndo alikupa matangazo ya lugha adhimu ya Kiswahili kupitia Azam TV. Mwamba wa Malila.
Naam bwana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam Sheikh.
Tuko sawa?
Niko vizuri?
Vibe kama lote.
Kama kawaida, bie bie. Mambo tele bie.
Tele bie. Sawa sawa.
Leta maneno.
Simba wamemaliza mchezo kwa ushindi wa goli 3-0 leo. Wakati tunatangaza mchezo ulikuwa mchezo wa aina gani?
Haukuwa mchezo mbaya, lakini haukuwa mchezo mzuri kwa kiwango cha kutisha kwa sababu ni kama mechi ilikuwa upande mmoja. Simba wamemiliki mchezo kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho, na Tabora hawakutengeneza shambulizi lolote la kutisha. Tabora hakuonekana kuisumbua Simba, na ndio maana ukiangalia walinzi wawili wakati wa Simba, Abdulrazak Hamza Mohamed pamoja na Che Fondoh Malone, muda mwingi walikuwa wanacheza juu ya mstari, walikuwa wanakabia juu. Zimbwe alikuwa anapanda juu sana, the same kwa Shomari Kapombe, baadaye Kevin Kijiri. Ni kwa sababu hakuwa na pressure yoyote kutoka kwa wapinzani wao Tabora United. Kwa hiyo ikawafanya wawe comfortable zaidi katika eneo la ulinzi na kuifanya iwe mechi ya upande mmoja. Sasa Simba ametawala mpira kwa asilimia kubwa, lakini sidhani kama wamekuwa bora sana namna ya kudictate mchezo, hasa kwenye kuvunja ile mianya ya wapinzani na kutengeneza magoli. Mechi kama hii ambayo umeitawala kwa dakika zote 90 unapata magoli matatu, pengine wangepata magoli mengi zaidi. Inawahitaji watulie, mwalimu aende kwenye drawing board, aongeze pesi ya timu, aongeze mbinu zaidi za kuweza kufungua mpinzani anayekuwa analinda zaidi upande wake, lakini vinginevyo timu inaonekana kuwa vizuri, ingawa inahitaji muda ili kupata cream anayoitaka Fadlu Davids.
Kila mtu ana maoni yake. Binafsi unaiona Simba imeanza kubadilika sasa tangu mchezo wa kwanza unaishuhudia, nikimaanisha kwenye Simba Day mpaka kufika mchezo wa leo ambao umefungua pazia lao la ligi kuu?
Mimi kwa nilivyoiona Simba Day, kwa sababu nimetangaza mechi ya Simba Day na APR ama Apere, walicheza hivi walivyocheza, na mechi dhidi ya Yanga of course ilikuwa ni tofauti kwa sababu ile ni derby. Kwa hiyo intensity ilikuwa kubwa zaidi na ni mchezo ambao ulikuwa ni two-sided game. Haikuwa upande mmoja. Yanga alikuwa na attack, Simba alikuwa na attack. Kwa hiyo intensity ilikuwa ni kubwa. Wachezaji walitumia nguvu kubwa, wachezaji walitumia maarifa makubwa na ikawa ni mechi ambayo ilikuwa inavutia watu wengi. Hata mimi ilinivutia namna ambavyo timu zilicheza. Wakaifanya mechi ilikuwa ni miongoni mwa dabi bora ambazo zinaweza zikawa miongoni mwa mechi nzuri za dabi za karibuni hapa. Walivyocheza mechi nyingine ya mshindi wa kutafuta nafasi ya tatu na Coastal Union, of course walicheza vizuri. Hivi walivyocheza hakuna mabadiliko yoyote ya kimbinu wala hakuna mabadiliko makubwa ambayo nimeiona, na hata leo mechi wameendelea kuitawala. Mechi na Coastal walitawala game sana, lakini walifunga goli moja. Leo wametawala mechi, wafunga magoli matatu, na hukuona yale mashambulizi ya kutisha, hukuona ile kwamba wako aggressive. Yani wale unajua kuna timu ambayo ina watu wakatili kwamba wakishika mpira wanakuja kutia pressure. Kitu ambacho nimekuona kinafanana fanana ni namna ya kupress. Wakipoteza mpira angalau wana press wanakuwa wengi, lakini pia wapinzani wakianza nyuma Simba wanakuwa ni wengi kwenda kumonta zile movement za defenders wa wapinzani ili kuwaondolea ule utulivu. Lakini kwa maana ya mabadiliko ya kimbinu ya uchezaji hayajawa makubwa sana, bado timu inacheza vile vile. That's why nasema Fadlu Davids anacho kibarua kingine cha kuhakikisha kwamba timu yake inacheza kwa kasi, timu yake inatawala mchezo kwa pasi nyingi, lakini pia inatawala kimbinu ili iweze kufunga magoli mengi, na ndio maana wanasimba wengi wamesubiri magoli kweli kweli, kama wanasubiri kupatwa kwa jua.
Muda mrefu wanasubiri mpira uingie kambani.
Yani goli lililofungwa, goli la Che Fondoh Malone, of course kwa ni goli zuri, baada ya kona fupi inapigwa cross tamu sana na Jean Charles ana flip mpira ule Che Fondoh Malone. Of course ni mtu ambaye amekuwa akijaribu mara nyingi kwenye mipira hii ya kutenga kwa maana ya set pieces, amekuwa akiingia kwenye box kujaribu kuruka kwa sababu ni mzuri kwenda hewani, lakini mara chache akifunga, lakini huwa anafika kwenye kona, utamuona amesogea, na leo imemlipa, kasogea, imepigwa cross nzuri, baada ya kona fupi anafunga goli zuri.
Linakwenda kambani, Haruna Mandanda hakuona ule mpira. Baada ya pale wakasubiri kweli kweli. Yaani unaona uwanja kama umepoa, wanaona timu inacheza lakini haifungi magoli.
Goli la pili kwa linatafutwa hapo.
Of course goli la pili wamelipata baadaye la Valentino Mashaka. Kitu kizuri ni kwa Valentino Mashaka pengine kuliko hata timu. Unajua yeye ni striker, probably anaweza kawa striker namba 3 baada ya Steven Desse Mukwala wa goli. Leo mambo bado ni magumu.
Bado mazito.
Hii mechi ya tatu shughuli ni nzito kweli kweli. Alikosa ile wa goli.
Ile wa bado haijalipa ile.
Bado sana. Mambo ni mazito na nafikiri pressure inazidi kuwa ni kubwa kwake. Unajua striker mwenye matarajio makubwa kama yale, kabla ya kuja alizungumzwa kwa sifa nyingi. Of course mashine ya kuongea ilifanya kazi yake ikimsifia kwamba Haruki ni wa goli. Lakini bado mambo hayajawa mazuri sana. Inamhitaji muda kuweza kucope na mazingira ya Tanzania, kucope na mazingira ya timu. That's why imekuwa inamsumbua pengine hata psychologically. Kuna muda unaona kama analazimisha kufanya kitu lakini hakitokei. Unaona kitu kinakuja hakioni kikija. Sasa kwa level yake yeye inamhitaji kipindi kama hiki atulize akili, akubali kwamba mpira una process, akubali kwamba magoli huwa yanakuja. Yani you can't force kufunga wakati mwingine. Unaweza ukatamani kufunga magoli yasije. Wakati ambao umerelax, umefanya vizuri, kichwani akili imetulia, unaweza ukascore. That's iliwahi kutokea kwa Fernando Torres nafikiri, baada ya kutoka Liverpool alikwenda Chelsea, alikaa muda mrefu afungi, unajua. Kwa hiyo ikampa pressure kwa sababu alitoka huko anaitwa El Nino. Alikuwa anafunga magoli kama mvua. Kahama timu magoli hayaji. Kila akifanya vitu haviji, kila akifanya vitu havitokei. Ikamuondoa mchezoni, lakini kocha akamwambia relax. Sio kila muda lazima ufunge, cheza mpira. Magoli kama yanakuja atakuja tu. Baada yake anapata goli na kuja, ni that's football, ndio iko hivyo. Kwa Mukwala amekuja na matamanio makubwa, wa goli, wa goli, Haruki wa goli. Sasa vitu haviji na watu wana matarajio makubwa. Alafu nyuma yake wamemsajili Lionel Christian Ateba. Of course ni challenge kwake kwa sababu ni eneo ambalo Fadlu Davids alisema kuna upungufu katika striking force ya Simba. Kwa hiyo anahitaji striker mwingine. Mukwala yupo. Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo inazidi kumpa pressure. Striker wa tatu ni Valentino Mashaka. Of course mara Mukwala, Ateba bila shaka akija ndo akaja Mashaka. Sasa ameingia leo anafunga goli nzuri, cross nzuri ya Zimbwe, anaweka kichwa kizuri sana. Kwake yeye ni faida kubwa kama pride ya Tanzania, inamuongezea confidence. Timu kubwa kama Simba, anatoka Geita Gold anakuja anafunga goli, of course kitu kizuri kama ambavyo imetokea kwa Awesu. Amecheza vizuri, kafunga goli zuri, na yule ni maestro technician wa mpira, hakuna wasiwasi, atawasaidia sana Simba Awesu wale Awesu.
Sawa sawa. Umetangaza goli tatu leo. Nataka uniambie goli zuri kwako. Wakati tunasherehesha ili da nimekupa maneno sana.
Yanafanana. Goli la Shefondo Malone, set pieces, wanacheza kona, anapiga cross, anapiga kichwa, halikuwa goli la maajabu sana. Of course ni header nzuri. Goli la Valentino Mashaka linafanana vile vile. Goli la Awesu linafanana. Haikuwa ni move kali kwamba yani hakuna goli ambalo zimegongwa pasi. Unajua mzuka kutangaza magoli unatokana na namna build up inavyofanyika, namna timu inavyo build goli.
Zaidi nipe nikupe raha tupate.
Pasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, watu wanaingia wanaweka njiani, naweka kamba, unafurahi. Sasa ilikuwa ni magoli cross, naingia mtu anaingia mpira mrefu anapiga cross wa goli. Sio ya Mukwala lakini hii ni ya Mashaka wa goli. Mara mpira umepigwa, Shefondo Malo nafunga. So yalikuwa ni magoli ambayo yamefanana, hayakuwa na ya kuvutia sana, hayakuwa ya move, lakini bahati nzuri kwa Simba wameshashinda magoli matatu, ni mwanzo mzuri kwao katika ligi kuu.
Tumalize na hili. Man of the match kwako.
Man of the,
Mazito hapo. Hapo sio Telebie.
hapo sio Telebie. Kwa sijui nani, sijui. Yani sijui. Wote naona kama wamefanana fanana. Hakuna mtu ambaye amefanya vitu vikubwa sana vya kutisha.
Yaani viwango viko sawa.
Yani wamecheza katika mzani unaofanana. Ukiangalia Simba walikuwa wanacheza kiwango, hakuna ambaye yuko juu zaidi ya mwenzie, wote wamecheza kiwango kinachofanana fanana, ilikuwa ni average performance. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye amefanya vitu exceptional kwamba utasema yani huyu leo ndo ameng'ara. Ilikuwa ni teamwork zaidi nafikiri, wamecheza kawaida, wameshinda, wametawala mechi. Mechi ilikuwa na ugumu kwao. Tabora walikuwa wako down sana leo.
Na toka walivyofanya warm up mpaka wanaingia kwenye mechi, yani mechi kwa ni one sided. Simba wamecheza kama wako mazoezini tu, Tabora hakushambulia kabisa. Yani wewe unakumbuka shuti la Tabora ama golini liko wapi? Kuna move yoyote kali wametengeneza? Wale wakina Maloni wanacheza juu ya mstari muda wote, wako katikati kama viungo.
Kamara angepelekwa kiti akae.
Hata gazeti angekula zako gazeti tu. Naona si mambo ya Tanzania yameendaje? Ligi ya Tanzania imeanza, Singida Black Stars amempa mtu tatu. Angekuwa anasoma, anaangalia tu page ya Mpenja TV.
Ana scroll.
Anafuatilia zile England vipi huko? Mambo yanaendaje? Vipi La Liga? Burudani tu. Yaani Spider Camera mambo burudani, hakuonesha vile vitu vyake kwa sababu ubora wa goalkeeper unakuja na ukali wa mashambulizi unakuja, mashuti yanakwenda on target, mashuti on goal. Lakini hayakuwepo. Tabora wapo tu, nyuki kwa kweli, nyuki yani nyuki alipoa sana leo.
Hajang'ata.
Hajang'ata nyuki kwa kweli wa mashineni.
Mpole anakuja kama nzi.
Yule Leo kwa kweli Tabora alikuwa ni nyuki wa mashineni, hakufua dafu mbele ya mnyama. Nafikiri mnyama aliwazidi kila eneo. Mnyama alikuwa ametawala game Maeneo yote ya msingi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hakukuwa na pressure yoyote. Simba amecheza very comfortable.
Nikushukuru sana mwamba.
Nakushukuru ndugu yangu, kila la heri. Haya.